Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Leo tupo tunaendelea na somo linalofuata baada ya kutoka kuimaliza Hamzatul Wasli. Leo tunaingia kuisoma Lamu Taarifi. Lamu Taarifi, japokuwa bado Hamzatul Wasli tutaendelea kuiona katika masomo yanayofuata. Lamu taarifi ni lamu ya aina gani? Jana nafikiri nilitangulia kuambia kwamba lamu taarifi ni ile lamu ambayo huwa inafatana na Hamzatul Wasl, ni ile lamu ambayo huwa inafatana na Hamzatul Wasl. Lakini hapa katika somo lake la lamu taarifi anatufahamisha kwamba lamu taarifi siku zote utaiona ikiwa ina sakna. Hiyo lamu inayofatana na Hamzatul Wasli siku zote utaiona ikiwa na hali ya sakna. Pia lamu taarifi mara zote herufi inakuwa ya mwanzo, inakuwa ya pili katika jina. Lamu taarifi katika lile jina linalokuwa na lamu taarifi, ile lamu taarifi yenyewe inakuwa ni herufi ya pili katika hilo jina, inakuwa imetanguliwa na Hamzatul Wasli. Ndio yale yale niliyoambia mwanzoni kwamba lamu taarifi huwa inafatana na Hamzatul Wasli. Kwa hiyo inaanza Hamzatul Wasli, then inakuja lamu iliyokuwa na sakna. Sasa hizi lamu taarifi zimegawanyika sehemu mbili. Lamu taarifi imegawanyika sehemu mbili. Katika hiyo lamu taarifi tunaikuta lamu shamsia na lamu qamaria. Katika lamu taarifi kuna lamu shamsia na lamu qamaria, na hizi pia zina maelezo yake. Kuna lamu taarifi ambayo inasomwa na kuna lamu taarifi ambayo haisomwi. Ni lamu taarifi ipi ambayo inasomwa na ipi ambayo haisomwi? Anatuambia ikiwa herufi imefatana na lamu taarifi, herufi ambayo imefatana na lamu taarifi ikiwa ina shadda baada ya hamzatul wasli inafata lamu taarifi. Hiyo herufi inayokuja baada ya lamu taarifi, herufi inayokuja baada ya lamu taarifi ikiwa ina shadda, basi hiyo lamu taarifi haitosomwa. Hiyo lamu taarifi haitosomwa. Mfano hiyo hapo chini tunaona herufi yetu ya kwanza ni hamzatul wasl, inayofuata ndiyo hiyo lamu taarifi. Baada ya hapo inafuata herufi iliyokuwa na shadda. Sasa hapa anatuambia kwamba ikiwa ni hivyo, basi hiyo lamu hatutoisoma. Kwa kama hapo tutasoma vipi hiyo hamzatul wasli? Kanuni yetu ni ile ile ambayo tumesoma jana kwamba hamzatul wasli ambayo ipo katika majina yaliyokuwa na lamu taarifi, hamzatul wasli tunaisoma kwa fatha. Kama mtakuwa mna kumbukumbu mtalikumbuka hilo. Tulisoma hamzatul wasli ikifatana na lamu taarifi, basi inasomwa kwa haraka ya fatha. Na hapo katuambia ikiwa katika hilo jina imekuja herufi ya tatu ina shadda, basi hiyo lamu taarifi haitosomwa. Kwa hiyo tutasoma vipi? Annahara, annahara. Na hapo chini tutasoma assamau, assamau. Na hapo chini tutasoma arrahmani, arrahmani. Kwa katika kigawanyo chetu cha lamu taarifi, hii sehemu ya lamu shamsia ndiyo tumepata kuona kwamba haisomwi. Na lamu shamsia ni ipi? Lamu shamsia ni ile ambayo baada ya hamzatul wasli inafata lamu, then inakuja herufi iliyokuwa na shadda. Kwa hiyo hii lamu iliyokuwepo hapa ndio inaitwa lamu shamsia. Ukiona neno lipo kama hivyo, mfano kule katika Arrahman, baada ya hamzatul wasli imekuja lamu, then imekuja herufi iliyokuwa na shadda, basi hii ni lamu shamsia. Takuwa tumefahamiana hapo. Na lamu ipi ambayo inasomwa? Anatuambia ni lamu kamaria. Inakuwa vipi? Anasema lamu kamaria inakuwa ni herufi ambayo inafatana na lamu taarifi, lakini lamu taarifi yake inakuwa haina shadda, yani herufi inayofuata baada ya hiyo lamu taarifi inakuwa haina shadda. Na lamu taarifi ikiwa kama ni hivyo, basi itasomwa na itasomwa kwa hali ya sakna. Lamu kamaria ni ile lamu ambayo baada ya hiyo lamu herufi inayokuja inakuwa haina shadda, na hiyo lamu tukiona hivyo inakuwa inasomwa. Inasomwa kwa hali gani? Inasomwa kwa hali ya sakna hiyo lamu. Na hapo tukisoma katika mfano wa kwanza katuandikia waljibala, waljibala. Hapo hatujaisoma hamzatul wasli, nafikiri mshakuwa waelewa na mshakuwa mnalifahamu hilo, kwa sababu hamzatul wasli ikiwa katikati hatuisomi. Kwa hiyo tunasoma kutoka kwenye wau kuingia kwenye lamu, waljibala, waljibala. Lau kama tutaitoa hiyo wau tukaanzia hapo kwenye hamzatul wasli, tutasema aljibala, aljibala. Kwa hiyo lamu hii inasomwa ambayo ni lamu kamaria, na lamu shamsia ndiyo haisomwi. Inakuwa vipi? Lamu shamsia, lamu shamsia haina ara pahala popote. Mwalimu, sijakuelewa. Haina ara, ara kusudia nini hiyo ara? Kwa hiyo lamu kamaria ndiyo ambayo inasomwa, lamu shamsia ndiyo ambayo haisomwi. Anasema ina haraka safi. Ukhti Halima anasema lamu nakuwa haina nini? Haina haraka. Zote lamu zote zinakuwa hazina haraka, bali zina hali ya sakna. Sukun au sakna siyo haraka. Sukun au sakna siyo haraka. Tukisema haraka tunakusudia fatha, kasra, dhamma. Kwa hizi lamu zote mbili, lamu kamaria na lamu shamsia, au kiujumla zote lamu taarifi, zinakuwa hazina haraka, yani uwezo ukakuta ina fatha au kasra, isipokuwa zinakuwa zina sakna. Lakini japokuwa zinakuwa zina sakna hizo lamu taarifi, moja inasomwa na nyingine haisomwi, na waandishi huwa wanatuwekea kabisa ile lamu ambayo haisomwi, hawatuwekei hiyo sakna, na ile lamu ambayo inayosomwa wanakuwekea kabisa sakna. Lakini njia ya kuzifahamu kwamba lamu shamsia ndiyo ambayo haisomwi na ndiyo ambayo baada ya hiyo lamu inafata herufi iliyokuwa na shadda. Mfano Arrahman, Arrahim, zile zote ni katika lamu shamsia. Na lamu kamaria ndiyo ambazo zinasomwa na herufi inayokuja baada ya hiyo lamu inakuwa haina shadda. Mfano alhamdu, almaliku, al-ardu, kama hivyo. Na mfano hapo pia waljibala. Mfano aliyotoa chini almaru, almaru. Na mfano huo aliotoa hapo mwishoni ni alkafiru, alkafiru. Kwa hapo nafikiri kuanzia sasa hivi utaweza kuzifahamu hizi lamu taarifi. Lamu taarifi ni nini? Unaweza ukamfahamisha mtu lamu taarifi ni hii na hii lamu taarifi, yani kiujumla unasema lamu taarifi ni ile lamu ambayo inakuwa inafatana na hamzatul wasl, yani inaanza hamzatul wasl then inakuja lamu hiyo, ndiyo lamu taarifi. Lakini lamu taarifi hizi zimegawanyika sehemu mbili, kuna lamu shamsia na lamu kamaria. Lamu shamsia inasomwa, lamu shamsia haisomwi, na herufi ambayo inakuja baadaye ya hiyo lamu shamsia inakuwa ina shadda. Na lamu kamaria inasomwa na herufi ambayo inakuja baada ya lamu kamaria inakuwa haina shadda. Hapo utakuwa umelielezea vizuri somo la lamu taarifi. Baada ya hapo tunakuja kusoma hapa, kuna sheria nyingine. Sheria hii anatuambia ikiwa umeliona neno lina madda, umeliona neno lina madda, nafikiri mtakuwa mnafahamu madda ni nini, labda kwa wanafunzi wageni ndio watakuwa waelewi madda nini. Madda ni katika zile herufi za kuvuta. Pia sheria hii inatuambiaje? Okay, Ukhti Halima.
Ikiwa umeliona neno lina madda, yani limeishiliwa na madda, mfano idha lina madda, hii madda ya alif hapa mwishoni. Baada ya hapo likaja neno lingine ambalo limeanzwa na hamzatul wasl, limeanzwa na hamzatul wasl, basi katika kusoma kwako ukiunganisha ile madda yako itakufa na utajoin hapo, utaunganisha pasi na kusoma madda. Mfano ni huu hapa, mfano ni huu, neno letu la kwanza hili hapa ambalo limeishiliwa na madda, na neno letu la pili ni hili hapa ambalo limeanza na hamzatul wasl. Ukikuta hali kama hii ukahitaji kusoma na hapa unahitajika kuunganisha, basi utaunganisha bila kuisoma hiyo madda. Utasoma vipi? Wa idhal biharu. Kwa hiyo ikija hamzatul wasli mbele ya madda, ile madda inakuwa inakufa. Yani ikianza madda then mbele ukaona kuna hamzatul wasli, basi ile madda inakufa. Kwa hiyo kama hapo tunasoma kutokea katika dhali, tunairuka hiyo madda, tunairuka hamzatul wasli, tunakuja kuisoma lamu kamaria. Kwa sasa hapo akili inabidi iwe wazi. Nikikuuliza mfano hiyo lamu gani? Tushasoma pale, kuna lamu kamaria na lamu shamsi. Ukiniambia lamu taarifi unakuwa hujakosea, lakini lamu taarifi ipi? Lamu kamaria au shamsia? Kwa kuwa tumesoma, basi inakuwa katika lamu kamaria. Kwa maana ninawaambia ili somo la hamzatul wasli inahitajika uwe timamu na utulie wakati unasikiliza darsa, uwe makini, lau kama si hivyo vinaweza vikakuchanganya. Ukhti Halima, lamu kamaria. Lamu kamaria kwa sababu herufi iliyokuja baada ya lamu haina shadda, na kingine tumeisoma, kama ingekuwa lamu shamsia tusingeisoma hiyo lamu. Kwa hiyo hapo tunasoma wa idhal biharu. Pointi kwamba neno litakalokuja na mada yake likikutana na herufi likikutana na neno ambalo limeanzwa na hamzatul wasl, ile mada hatuisomi. Watu wengi huwa wanakosea hapa, wanavuta idhal au wanavuta ile herufi iliyokuwa na madda. Wa idhal biharu, wa idhal biharu, umeleta madda umekosea. Kwa hiyo inabidi usome vipi? Wa idhal biharu, utatoka katika dhal na kuingia katika lam. Wa idhal biharu. Mfano unaofuata huo hapa mbele yake pia nao katoa mfano wa dhali hivyo hivyo kwenye idha samau, idha samau. Kwa hiyo hapo madda hatujaisoma kwa sababu mbele yake imekuja hamzatul wasl, na hamzatul wasl hatujaisoma kwa sababu haisomwi ikiwa katikati. Ila ikitokea umesoma huko ukaja ukasimama hapa, japokuwa mbele kuna hamzatul wasl, ukisimama, mfano umeanza huko neno lilikuanzia ukahitaji kusimama hapo kwenye dhali, utasimama kwa kuileta mada idha, utasoma kama hiyo. Lakini ukisema tu uunganishe, ile mada itaporomoka, haitosomwa. Utasoma idha samau, idha samau. Na mfano unaofuata ni hapa chini. Hapo tunaona hii hapa ni ha, hii hapa ni ha. Hiyo ha ina alif madda mbele, hiyo ha ina alif madda mbele, na baada ya alif madda mbele yake kuna hamzatul wasl. Kanuni inatuambia hiyo madda hatutoisoma tukiunganisha. Kwa hiyo tutasoma vipi? Ya ayyuhal insanu, ya ayyuhal insanu, sio ya ayyuhal insanu, hayo makosa. Ya ayyuhal insanu, ukivuta hiyo ha umesoma makosa. Kwa hiyo inabidi usome pasi na kuivuta hiyo herufi iliyokuwa na madda. Kwa hiyo tutasoma ya ayyuhal insan, Utasoma kama hivyo. Na tukisema labda tuanzie hapo katika nini Hamzatul wasli ilipoanza, tutasoma al-insanu lam kamaria. Na huu mfano tuliopita hapa juu hapa, tukisema tuanzie katika hamzatul wasli tutasoma as-samau. Kwa kikubwa zile zote lam kamaria, lamu shamsia, hamzatul wasli zake unazisoma kwa fatha, iwe lamu kamaria iwe lamu shamsia, hamzatul wasli yake ukihitajia kuanzia hapo utaisoma kwa fatha, isipokuwa hiyo lamu ndio ina masharti. Sasa ipo lamu unasoma, lamu hauisomi. Kwa hiyo hii hapa inakuwa ni lamu shamsia niliyoipigia mstari. Lamu shamsia, baada ya hiyo lamu imekuja herufi iliyokuwa na shadda. Kwa hiyo tukisema tuanze hapo, tutasoma basi na kuisoma hiyo lamu, tutasoma as-samau, as-samau. Na mfano wetu wa mwisho ni idha talu, idha talu. Madda ya dhali imeporomoka kwa sababu imekutana na hamzatul wasli, na huo mfano wetu wa mbele haupo kwenye lamu kamaria wala lamu shamsia, kwa sababu hamzatul wasli haijafatana na nini? Haijafatana na lamu. Kwa hiyo hapo tukisema tuanze katika hamzatul wasli, tutaangalia herufi yetu ya tatu ina haraka gani? Ina haraka ya fatha. Kule tulisoma herufi ya tatu ikiwa na haraka ya fatha au kasra, basi hamzatul wasli tutaisoma kwa kasra, tutasoma iktalu, iktalu. Na somo hili la hamzatul wasli kwa kweli linahitajia utulivu, linahitajia kufanya mazoezi. Japokuwa pia ili somo ninaona limekuwa sio gumu kwa upande wenu, yani naona limeeleweka sana kiasi kwamba watu yani mpaka wanalionea uvivu kulifanyia zoezi, yani wamelielewa sana mpaka wanaona haliwezi kuwa zoezi, sababu watu wanafanya mazoezi katika vile vitu ambavyo vigumu, ndio wanaona kwamba hili ni zoezi. Zoezi letu exercise hiyo hapo namba 12. Tutalisomaje hili zoezi? Na wala halina maneno mengi. Moja, mbili, kimistari tutasema ni mistari minne, japokuwa zimetenganishwa, haya maneno yametenganishwa tenganishwa. Tutasoma vipi? Mie nitahitajia musome kama mfano zoezi lililopita. Kwa hiyo kama hapo tukisema tusome, tutasoma qul ya ayyuhal kafirun. Mahalu shahidi au sehemu yetu ya makusudio ambayo tumetoka kuisoma hapo juu ni hapo. Baada ya hiyo ha kuna madda, mbele imekuja hamzatul wasli, madda imekufa, na tukasoma ya qul ya ayyuhal kafirun. Kwa baada ya kunisomea aya yote utakuwa umenisomea kile ambacho tumekisoma leo, umejua ile madda, lakini nitahitaji uniongezee kingine kwa ajili ya kuendelea kuona hiyo lamu taarifi umeielewa vipi, kwa sababu tumesoma kule mwanzo lamu taarifi na tukasoma namna gani madda inakufa pindi ikikutana na hamzatul wasli. Kwa hiyo baada ya kunisomea aya yote, uje unisomee hapo kuanzia hapo mbele ulipopigwa mstari, hilo neno lililoanza na hamzatul wasli, alkafirun, alkafirun. Sasa sitaki uniambie umesoma alkafirun, umeisoma hamzatul wasli kwa a, kwa sababu gani? A, nataka uniambie tu kwamba hii ni lamu kamaria au hii ni lamu shamsia. Kwa nini lamu shamsia? Kwa sababu herufi yake na hii na hii. Au kwa nini lamu kamaria? Kwa sababu kuna alama hii. Ukija katika mfano unaofuata pia pia anauliza Rajabu katika sahihi, anauliza kwamba umesema ustadhi kwamba herufi ya tatu katika neno ikiwa na haraka ya fatha basi na hamzatul wasli unaisoma kwa fatha. Nikauliza hivyo, unaisoma kwa fatha? Hapana, herufi ya tatu ikiwa na fatha hamzatul wasli utaisoma kasra.
Sio fatha tu, yani herufi ya tatu katika kitendo ikiwa ina fatha au kasra, ile hamzatul wasli utaisoma kwa kasra. Herufi ya tatu katika kitendo, mfano mkiona kitendo kimeanzwa na hamzatul wasli au unahitaji kuanza pale ilipoanza hamzatul wasli, ukahesabu hamzatul wasli ya kwanza, ukahesabu herufi ya pili, ukahesabu herufi ya tatu, ikiwa ina haraka ya fatha au kasra, basi hamzatul wasli utaisoma kwa kasra. Ikiwa ina haraka ya dhamma, na hamzatul wasli utaisoma kwa dhamma. Ima hizi hali tulizozizungumza sasa hivi sio za kuangalia herufi ya tatu, ni utaangalia hamzatul wasli ikiwa imefatana na lam, utaisoma kwa fatha, haijalishi lam kamaria au lamu shamsia. Sahihi, kwa kuwa ndio unaanza, tumesema jana kwamba hili darasa lipo ukingoni. Baada ya kumaliza hili, tutaanza darasa lingine jipya kwa ajili ya wale wageni au na kwa ajili ya wale ambao walikuwa wamebanwa sana katika kipindi hiki cha darsa lilivyoanza. Madarsa mengi walikuwa hawajayapata, wanahitaji kurejea, pia tutarudia nao pamoja. Kwa hiyo tumewajoin mapema kwa ajili ya kuanza kuona namna gani tunasoma au kwa kuelewa namna gani Zoom inatumika. Kwa baada ya hii wiki nafikiri hiki kitabu kitakuwa kimemalizika. Nafikiri wiki ijayo inshallah tutakianza upya, na wale ambao watakuwa wamehitimu katika kitabu hiki wamekielewa uzuri, wao wataendelea na Qur'ani. Au itatafutwa vitu vingine vya kuwasomesha ili mradi muweze kupata ufahamu zaidi. Kwa hiyo zoezi letu ndio lipo kama hivyo, na hapa chini shukran pia akhi Rajab. Katika neno linalofuata hilo qalu alana, ngoja nizoom. Pengine mnakuwa mvioni hivi vitu vidogo kama hii hamza mbele yake kuna madda inabidi uvute. Kwa hiyo sasa hapa katika hili neno letu, madda iliyokuwepo kwenye lamu, mada iliyokuwepo kwenye lamu hapa hatuisomi kwa kuwa mbele kuna hamzatul wasl. Ukiona hali kama hii, hii madda usiisome. Kwa hiyo tunasoma qalu alana. Qalu alana, utanisomea kama hivyo. Then baadaye utakuja unisomee kuanzia hapa, kuanzia kwenye hiyo hamzatul wasl. Alafu baada ya kunisomea uniambie hiyo lamu gani iliyokuwepo hapo, lamu alifu au lamu shadda au lamu kamaria au lamu shamsia au lamu taarifi. Ikiwa umenielewa vizuri, basi kwako itakuwa ni jambo jepesi kabisa. Na mfano ambao nini unakuja, sio mfano, ni exercise hiyo, mstari unaofuata qala la yanalu ahdi dhalimin, qala la yanalu ahdi dhalimin. Kwanza hiki na kuongezeeni faida, kuna wengi wanakuwa hawavuti hii lamu. Niliwaambia hii lamu ikiwa haijawekewa nini, hii lamu alifu, hii alifu yake, alifu ni hii hapa iliyolala hapa, hii ndio alifu, na hii iliyosimama huku, hii ndio lamu. Kwa hiyo zikaja zikaunganishwa huku chini, ikawekwa hivi. Hii iliyosimama mwanzo ni lamu, iliyolala mbele ni alifu. Kwa sasa hiyo alifu ikiwa haijawekewa labda hamza, ikiwa haijawekewa kitu chochote inakuwa ni alif madda. Kwa kama alif madda itabidi usome kwa kuivuta hiyo lamu. Utasoma vipi? Qala la yanalu ahdi dhalimin. Nukta yetu ipo hapa. Idali ina madda ya madda, lakini mbele yake imekuja hamzatul wasli. Hii madda hatuivuti. Kwa hiyo tunasoma kutoka katika dali kuingia katika dha. Yani hapa herufi karibia tatu hazisomwi. Hiyo ya madda haisomwi, hamzatul wasli haisomwi, na hiyo lamu iliyokuja hapo mbele haisomwi. Kwa hiyo tunasoma ahdi dhalimin. Baada ya hapo nitahitaji unianzie hapo kwenye hiyo hamzatul wasli na uniambie pia hiyo ni lamu gani. Niambie hiyo lamu iliyokuwepo hapo ni lamu gani. Mfano unaofuata Lasalul jahim, lasalul jahim. Madda pia hatujaisoma, tumeunganisha kutoka kwenye lam mpaka kwenye lam nyingine. Baada ya hapo utaanza kwenye hiyo hamzatul wasli na uniambie ni lamu gani. Jazakallahu khaira, nimefahamu vizuri sana. Naam, mimi nashukuru kwamba mnafahamu vizuri, mimi nalielewa hilo na nikasema sishangae vile wanavyokuwa wachache ndo wanaleta mazoezi. Kwa kawaida zoezi mpaka liwe zoezi basi liwe lina ugumu kwako. Ikiwa halina ugumu wowote, mtu anaona nishaelewa, nafanya zoezi la kazi, shajua hiki hiki hapa, nasoma hivi hapa. Lakini yule ambaye kidogo kuna mushkeli kwake, yeye ndo anaona ninapaswa nifanye zoezi ili mwalimu aniangalie kweli nimeelewa. Kweli kile nilichofundishwa ndiyo hivi kilivyo. Kwa hiyo kama mnaelewa, mimi nashukuru alhamdulillah, na namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kufahamu. Yes, anasema mfano mstari wa pili juu, qalu, hii alif ya mbele ya wau inaitwaje Sheikh, au darsa yake imepita? Huyu Ahmad Saif ile nilishawahi kulifahamisha, japokuwa halipo darsa lake, ila nyuma nilishawahi kufahamisha kwenye hilo neno qalu, nilisema kwamba hiyo alifu inayokuja hapo, anaulizia hapa hapa ninapopigia mistari miwili. Hii alifu iliyokuwepo hapa, hii alifu iliyokuwepo hapo sio alif madda wala sio hamzatul wasl. Hiyo ni alifu ya jamu au herufi inayofahamisha kwamba hiki kitendo kimeashiliwa na watu wengi, yani kinazungumziwa na watu wengi, au wanaoambiwa hapo ni watu wengi, wanaoamrishwa ni watu wengi. Kwa hiyo ni miongoni mwa alama ambazo zinaonyesha uwingi katika hilo neno unalolisoma. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni alifu ya jamu, kama hilo neno qalu, hapo waliosema ni wengi. Na imekaa hiyo kwa sababu hapo kuna herufi nyingine ambayo inatumika katika kuashiria kwamba hiki kitendo kinazungumziwa na watu wengi. Mara nyingine inakaaga nuni, mfano yaquluna, ile nuni, au kama hapo chini adhalimina, hiyo nuni iliyokuja mwishoni ni inafahamisha nuni na pamoja na hiyo ya inafahamisha kwamba hiki kitendo kimefanywa na watu wengi au wamezungumziwa watu wengi. Kwa hiyo kwenye kuandikwa inaandikwa hiyo alif kwa kuonesha hali hiyo. Sijui utakuwa umenielewa, lakini sio alif madda. Sio alif madda wala sio hamzatul wasl. Kwa hiyo sisi hapo tukisoma tutasoma kwa kujua hiyo wau madda na kuingia katika lamu iliyokuwa na sakna. Nafikiri sijui nitakuwa nimekufahamisha vizuri. Naam, sema shukrani, ameelewa. Okay, tunamalizia hapa. Mi huwa ninawapa mwangaza tu kwa sababu hivi ni vitu vigeni kwenu. Kwa hiyo kuna mazoezi ambayo hayahitajiki hata kuwasomea. Yaani zoezi ukipewa tu mwenyewe unaweza ukakaa chini ukatuliza akili ukasoma. Lakini kuna mazoezi mengine kama nilivyotangulia kuambia, kwa sababu hii lugha sio yetu, bora hata ingekuwa Kiswahili unajua unaenda kuunganisha unganisha vipi huko ukaja kusoma. Kwa hiyo huwa ninawasomea kwa kuonyesha mwangaza, vingine mnakuja mnamalizia wenyewe. Kwa hiyo kama hapo tupo hapa hii alifu iliyolala hapa hii ni alifu, hii ni alif madda, hiyo ni alif madda. Kwa kama tutalisoma tu hilo neno peke yake lililopigwa mstari tutasoma fala, lakini tukihitaji kuunganisha ile madda inakufa kwa sababu mbele kuna hamzatul wasl. Tutasoma falaqtahamal aqaba, falaqtahamal aqaba. Kwa hiyo hamzatul wasli hatujaisoma, tumeiruka, na madda pia tumeiua. Utakuja kuniambia hiyo lamu iliyokuwepo hapa ni lamu gani? Lamu kamaria au shamsia? Na mstari wa mwisho hapa ni illa btighaa wajhi rabbihil a'la.
Illa bitighaa wajhi rabbihil a'la. Katika hii jimu wengine wanasoma awajihi, awajihi. Ukisoma awajihi umetutolea sakna yetu ndugu, na ukaamua utuwekee kasara yako. Kwa hiyo unasoma awajihi, hayo inakuwa ni makosa. Hiyo ni miongoni mwa herufi za qalqala, na nafikiri niliwafundisha kwamba jimu ikiwa na sakna inasomwa je, awajehi, awajehi, noti awajihi. Na herufi zingine za qalqala wengi huwa wanazitia kasra. Alam yajidika. Naam. Kwa hiyo kama hapo tutasoma illa bitigha. Mada ipi tumeiua? Hii hapo iliyokuwepo katika lam alif. Ambia lam alif, ile alif yake ikiwa haina chochote ni alif madda. Kwa hiyo tumeiua na tukaunganisha kutoka katika lam kuingia katika ba. Illa bitigha. Alafu awajhi rabbihil a'la. Lamu yetu ni hii hapa. Uje uniambie hiyo lamu iliyokuwepo hapo ni lamu gani? Kama utaanza hapo utasoma al-a'la. Wewe nisomee al-a'la. Inafahamika kwa umesoma hamza kwa fatha sababu imefuatana na lamu taarifi. Lamu taarifi gani iliyokuwepo hapo? Kamaria au shamsia? Tutakuwa tumemaliza darsa na tutakuwa tumefahamiana vizuri kabisa. Na vitu hivyo ukikutana navyo kwenye Qur'ani unasoma kila kitu unakiona, hakuna kigeni tena kwako. Unaweza ukamfahamisha hata ukimsikia tu mtu anasoma huko, hata ukimsikia mtu anasoma tambua kwamba ehe, hapo hiyo uliovuta hiyo haivutwi, kwa sababu mbele kuna kitu fulani. Ndio uzuri wa kukaa darasani kusoma na kuelewa. Chafahamiana. Huyo anasema kumbe kuelewa ni kukosolewa. Wallah, sahihi. Ndio maana watu wengine wanasema huwa tunajifunza kutokana na makosa. Mtu achekwi kwa kukosea, labda atachekwa kwa kuendelea kurudia makosa sina kutaka kufanya maamuzi ya kutoka katika yale makosa. Lakini mtu kakosea mara ya kwanza, basi huyu anahitajika arekebishwe, au mwenyewe ahitaji kujirekebisha, then awe katika mstari uliokuwa sahihi. Ikiwa anajua anakosea na hataki kurekebishwa au hataki kujifunza, sijui tumweke katika kundi gani. Nafikiri somo letu limekamilika hapa ikhwan. Tumesoma lamu taarifi. Kwenye lamu taarifi tukasoma lamu kamaria, lamu shamsia, na tukasoma namna gani neno lililokuwa na madda, madda yake inakufa wakati gani. Tukaona inakufa wakati itakapofatana na hamzatul wasli mbele yake. Kwa hili ndio somo tulilosoma leo mashallah, na kesho inshallah tutakuja kusoma namna gani tuna stop mwishoni mwa aya, au tukihitaji kusimama sehemu tunasimama kwa hali hizo tunazosimama kwa kuona viashiria gani. Mfano kama katika hii aya nimesoma falaqtahamal aqaba, mwingine atakwambia mwalimu, hapo kuna taa huko mwishoni, kwa nini hujaisoma? Zipo kanuni ambazo zinakuambia ukiona hivyo usiisome na usimame kwa hali ipi. Kwa hiyo kesho ndio tutakuja kusoma hivyo, ili mradi tujue visimamo. Tutakaposoma Qur'ani tukisimama, basi tusimame katika visimamo vizuri, tusiwe tunasimama tu ovyo ovyo. Mfano, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, kama hivyo inakuwa unasoma makosa. Kwa hiyo inabidi tujue kwa nini zile sehemu tunasimama katika hali zile tunazosoma. Naam, shukran. Naona pia hakuna maswali kwa upande wenu. Nafikiri somo limeeleweka barabara kabisa. Namwomba Allah aendelee kuwafahamisha zaidi na awape moyo wa kuendelea kuhitaji kujifunza, kuendelea kutenga muda. Sema mwalimu, nina swali. Unaweza kuuliza? Unaweza ukauliza hapo chap. Mwanafunzi hapa anasema ana swali, nasubiria aulize, tusome dua. Nasubiria akhi Rajab uulize.
Rekodi ipo tayari. Msomaji mmoja kule Misri huwa namsikia kutisha kwa haraka kwa Nasubiria ile swali ili tuone tunapata vipi faida sote hapa. Fi Rajab, mimi nilikuwa naomba nifundishwe mwanzo kabisa, maana sijui kabisa. Naam, Ukhti Mariam, tutaanza mwanzo kabisa wiki ijayo inshallah, baada ya kumaliza hapa. Mmekutia mwishoni kabisa, na tuliamua tuwaunganishe japokuwa wageni, ili muweze kujua namna gani tunaitumia hii Zoom, muda gani tunaanza kusoma na vitu vingine, namna gani kama hivi mnaweza kuuliza maswali. Kwa hiyo tumeunganisha mapema kwa sababu ya majambo kama haya, ila darsa la wageni ambao hawajui chochote tutaanza nafikiri wiki ijayo inshallah, ila msiache kujoin. Huyo anasema alhamdulillah nini kwamba huko Misri kuna msomaji anamsikia anasoma alhamdulillahi rabbil alamin, ina anamalizia kama hivyo. Mimi sijawahi kumsikia huyo msomaji, lakini ninaweza kusema kwamba viraa viko tofauti, viraa viko tofauti. Kama kiraa tunachokitumia sie ni kiraa cha Hafsi, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, ni kiraa cha Hafsi. Kwa hiyo katika kiraa hiki ambacho sisi tunakitumia au wengi wetu wanakitumia, ukisoma hivyo ndio unakuwa umeenda tofauti. Lakini huenda huyu anayesoma hivyo alhamdulillahi rabbil alamin, huenda ana kiraa kingine anakitumia. Kwa hiyo kama atatumia kiraa kingine ambacho mimi sikifahamu kiraa hiko na sijawahi kumsikia mtu anasoma kama hivyo. Kwa viraa vipo karibia 12 na unashartishwa kwamba kiraa utakachokitumia basi ukitumia mwanzo mwisho, pindi utakapoanza mwanzoni mwa kusoma nini kwako mpaka mwishoni utumie kiraa hiko, usibadilishe ukachukua kiraa hiki ukachanganya, ukachukua kiraa hiki ukachanganya. Kwa hiyo kwa huyo anayesoma hivyo huenda namkisia kwamba anatumia katika viraa vingine, lakini iko kiraa anachokitumia mimi sikifahamu. Lakini kama atasoma hivyo kwa kiraa hiki tunachokisoma sie cha Imam Hafsi, basi huyo atakuwa anasoma makosa, atakuwa anasoma makosa. Lakini kama anatumia kiraa kingine ambacho anakifahamu yeye, basi atakuwa yuko sawa, kwa sababu viraa viko vingi kama nilivyoambia, kitu kama 12 hivi. Naona hapa na muda umekwenda. Akhi Ahmad, hilo tutajaribu kulizungumza vizuri, na huyu aliyoulizwa swali lake nafikiri nitakuwa nimemjibu. Na kama anatumia kiraa kingine huyo shekhe, si atakuwa yuko sawa sawa, lakini kama anatumia kiraa hiki cha Hafsi atakuwa yuko makosani. Nafikiri nitakuwa nimekujibu, na wengine ambao mna maswali, muda umeisha hapa, mtakuwa mnaniuliza inbox na nitawajibu inshallah, na mujaribu kufanya hayo mazoezi na mtume katika grupu ili tuendelee kurekebishana, kuwekana sawa. Wa ila huna yakfi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun